Moja ya klipu ambazo zimenishangaza kiasi kwamba mpaka nimekuja niongee ni klipu ya mchungaji Mbarikiwa ambayo aliongelea kwa habari ya masingo maza kwamba usingo madha ni laana, sio fasheni ya maisha, sio fasheni au sio kawaida ya maisha mwanadamu ambayo ulitakiwa uyaishi.
Nataka nikujulishe kwamba kiumbe anayeitwa single mother ni sumu katika jamii. Awamu ya kwanza nimekuambia ni mkosi, ni laana. Lakini leo nataka nikujulishe kwamba ni sumu. Mkeo au binti yako mweke mbali sana na kiumbe anayeitwa single mother or single parent whatever, yani vyovyote vile, yule ambaye kazi.
Sasa ameongea klipu ile, nimeshangaa kuna kijana na watu wengi kwenye comment imetukana. Moja ya kijana kama huyo hapa, msikilize.
Unajua ndugu zangu, mimi kila siku mifumo ninawaambia kuna wachungaji na wachunga mbuzi. Unaelewa? Kuna wachungaji na wachunga mbuzi. Unajua mzee anajifanya mjuaji sana. Yaani serikalini ni yeye kujidai anajuaga kupinga, oh sijui na nini, sijui fundi ujenzi yeye, sijui kuchamba yeye, sijui mara leo kaingia kwenye singomaza kalaaniwa. Wewe unavyojiona mzima. Kuongea maneno mradi mmeongea mmefuba. Hivyo unatafuta tendi au ni mtumishi wa Mungu? Naomba kuuliza kwanza, tuanzie hapa. Jamani, kwa nini watumishi wa Mungu mnapenda kudili na TikTok na Instagram? Simuhubiri neno.
Sasa nimeshangaa matusi kama hayo anaongea, anatetea usingomadha. Lakini kiukweli mtu wa Mungu ni kwamba hata kama mchungaji na wengine wengi wanaoyaongea hayo kwamba usingomadha sio mtindo wa maisha, ni laana kweli, sababu kwanza anataka awafumbue watu mfahamu, kwa sababu dunia mpaka hapa ilipofika imefika kwa sababu ya mashauri haya ya taarifa nyingi ambazo dunia imejaribu kuipamba dhambi, kuipa jina zuri, yani ili mtu uharibikiwe. Dunia inakwambia kwamba kuwa singomaza au kuzini, unaona kukuzini inaitwa kudate, yani dhambi inapakwa mafuta fulani ili mtu achukulie ni kawaida. Sasa tunaona athari za usingomaza huku, tuna watoto wengi mitaani huku ni machokola wanaokota makopo huku, wanawake wa binti ambao hamjiheshimu, mnapojilahisi miili yenu na kuzalia nyumbani, fahamu hao watoto hawapati malezi mazuri, na kikweli hao watoto watakapoishi maisha ya taabu, sababu wengi ndio wanaenda kwa machokola kule mtaani, wanakwenda kuwa vichaa kule, wanakwenda kuwa wezi. Sasa maisha hayo magumu ambayo we binti haukujisimamia, mwanamke haukujisimamia, uliingia kwenye ndoa kimkumbo. Sasa watoto watakao wazaa pengine ukawaweka kwa nyumbani kwenu, kwa wazazi wako au kwa bibi, watoto hao watakapokuwa na kuwa bila malezi, ufahamu maisha ya taabu ambayo watayapitia, ile ni laana inakuja juu yako. Na ndio maana kwa sehemu kubwa wengi wengi mmefika mpaka hatua ya hamzai tena. Ni watu ambao mnapitia namna nyingi za magonjwa, msongo wa mawazo, sababu wewe hukutafuta msingi ulio bora wa kutunza ubinti wako kabla ya kuolewa. Hukutafuta, mwisho wa siku ukakurupukia kujirahisi, ukapewa mimba, ukazalia nyumbani. Tafahamu hao watoto watakaoishi maisha magumu, fahamu yale maisha, ile ni laana na kurudia mwenyewe. Sasa basi, na leo niongee kwamba kama kuna binti, kama kuna mwanamke umeshagongesha, umeshaharibu hivyo, mtu wa Mungu, leo natoa tu wito kwa single mother ambayo unatamani ubadilike. Niwaambie mtu wa Mungu, alimadamu haujafa, hujashindwa. Kama hujafa tu haujashindwa. Nafasi kubwa kwa Mungu ulionayo ni huo uzimu ulionao, na ni maisha mabovu sana, na kama hautayatubia ukatafuta kutengeneza msingi wako wa kumcha Mungu na ibada kabisa kabisa na imani ya halisi kabisa, nikwambie iko jehanamu. Kwa mwanamke ambaye ni single mother na unatafuta uache, nikwambie njia pekee ni kutubu tu. Nami natoa kama wito kwamba kama kuna mwanamke unatamani ubadilike, utengeneze historia ya maisha yako, nikwambie ufahamu usingle mother usiuchukulie kwamba ni fasheni, ni mtindo wa maisha. Hapana, paka hapa usingle mother ndio nimekwambia madhara hayo. Sababu tunaona watoto wengi mtaani huku ni machokola. Ni machokola ambapo kwanza kwa mujibu wa Biblia kitendo cha kumwacha mwanaume ukamwacha ukaenda kuolewa na mwanaume mwingine ila huyu yuko hai, kwa mujibu wa Biblia ni dhambi, ni uzinzi, ni uasherati. Lakini ninachojua ni kwamba mtu ambaye hujaokoka, huna maarifa kimungu, Huna maarifa ya kimungu. Kwa wewe kufanya hivyo, kumwacha mume wako kuolewa na mwanaume mwingine ni kawaida. Sasa maisha hayo fahamu ni dhambi tu. Ndio maana angalia madhara yanayokupata. Heshima yako imepotea, umekuwa ni mtu wa kudharauliwa, umekuwa ni mtu ambaye huna thamani kwenye jamii, sababu dhambi ni dhambi tu. Hata kama ulifanya huku hauna maarifa ya kwamba kuna madhara kiasi gani kwenye dhambi hii. Sasa na mimi najua kazi ya neno la Mungu au mhubiri ni kuambia watu njia iliyo bora. Mathayo mtakatifu, nianzie Yohana 14 mstari wa ngapi? Wa 6. Nasema kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia. Niwaambie njia iliyobaki mbele yako ni wokovu, ni imani, ni kutubu, ni kutubu tu. Mathayo 11 hapa, Mathayo 11 mstari wa ngapi? Wa 28. Anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote. Inasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Usijifunze, ukijifunza kwa ulimwengu, kwa dunia hii, ndio maana umeabika hivyo, ndio maana umepewa jina baya la usingomaza, maana umejifunza duniani, dunia imekupa mashauri. Dunia ilikwambia single mother ni sio, yani ni kawaida, ni fashion au mtindo wa maisha. Ndio maana dunia ilipokushauri hivyo, ndio imekuleta kwenye madhara hayo ulionayo. Sasa ufahamu neema na rehema za Mungu ziko juu yako, mwanamke ambaye umeshagongesha au binti umeshagongesha kwa sura kama hiyo. Neema na rehema za Mungu ni pumzi tu ulionayo ambayo unaweza ukaitumia kuchukua maamuzi ambayo hutajuta tena. Sasa sasa kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 anasema kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa mwanamke, binti ambaye umeshagongesha, mtu wa Mungu, njia ni kutubu tu. Hiyo ni dhambi kubwa tu sana, na maisha yako itayafanya yawe na laana kama usipotubu. Utapitia misukosuko mingi sana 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 tu, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu wa kumeolewa hapa, umeachika, umezini na huyu, umetoka na mume wa mtu. Sasa maisha haya ufahamu ndio ambayo yanavuta laana, magonjwa, mtu ambaye unakuwa huna amani, hujisikii vizuri. Ndio maana wengi ndio mnakwenda kwa mitume na manabii kwenda kuombewa roho ya kibali. Sasa roho ya kibali haitakuja kwa njia ya maombezi. Roho ya kibali kwa mujibu wa maandiko kama nimekusomea hapa ni kutubu, ni kuacha ubaya, wala sio kwenda kwenye maombezi ya wahuni, matapeli, manabii hawa wanaobarikiwa mafuta upako au keki za upako. Amna. Njia pekee mwanamke uliyegongesha kwa sura kama hiyo, wewe single mother, ni kutubu tu. Lakini kwa binti na kijana ambaye hujaoa, hujaolewa, niwaambie fikiri sana kwa habari ya maisha, kwa sababu utakapoingia kwenye ndoa, heri kwanza ungetafuta msingi wa neno la Mungu, msingi wa ibada, msingi wa wokovu, ukujenge, ukusaidie jinsi ya kuwa na maarifa. Hata utakapoingia kwenye ndoa, basi uwe na maarifa ya kuitunza ndoa, familia yako, mke wako au mume wako. Kama ni binti, kabla hujaolewa, tulia kwanza, yani msiwe na haraka, sababu leo watu sasa mmejaa tamaa, yani tamaa zinawasukuma. Utoshelevu wa moyo wako sio kuzini tu. Kuna maisha mengine zaidi ambayo ukiyaishi ya Biblia hii utakuwa na thamani sana. Wako wanawake wenzako kwenye Biblia huu walikuwa na heshima sana, na heshima yao haikutokana na kuzini au kuoa au kuolewa. Ilikuwa ni kumjua Bwana, kujua matendo mema. Oh, mwanadamu unamhitaji Mungu tu ili uweze kuwa salama katika maisha yako. Miacha niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Maranatha.